Release.
So
Guys, karibuni tena. Leo nimefanikiwa kupata gari hapa, truck inaitwa Tata 2516. Nataka niwaonyeshe jinsi ya kuendesha RPM.
Yeah, the RPM, gari inatumia pressure, so hii ni air brake. Ikifika hapa iko kwa 7, so hapo you are safe. But yeah, so this is the fuel gauge. Hapa ni engine temperature. You look at your temperature. Ukiangalia temperature yako ikikuja juu sana, sometimes weka gari kando itulie kidogo, and if ikipersist waende wakuangalilie kitu inaitwa coolant. Kuna ya right na left.
Aha.
So but the moment inajaza unafaa kuwa una check both
Kwani kuna moja yenye inaweza cha kama ingine bado?
because yeah, hizi drums ni mbili, kuna za the right part na the left part.
Aha. Aha.
So kama ya right part imejaa na left part imejaa, hii gari itatoka because imeshika miguu za pande moja, na that means kuna pipe ya pressure imebreak huko nyuma or kuna problem kwa boosters.
Aha.
Kuna some things zinaitwa boosters zenye zina store that pressure.
Eh.
So then this is the speedometer. Hapa chini tuko na odometer, inakuonyesha the kilometers that you've navigated. Hapa kuna the hazard button.
Hazard.
Hiyo ni hazard, haiko kama gari zingine zenye you switch off.
Oh.
This one you unaingiza ndani, then press the ignition button.
Oh.
But the moment nikitoa kifunguo, everything ina lock, ita sense hata steering ita lock. Hii kama unataka kuwasha taa za parking, unawasha kifunguo, yani it's like sasa yani unawasha gari. Okay, una turn to the right,
Aha.
that is park. Hizo ni park lights, nimewasha.
Mhm.
Nikitaka kwenda juu, but nitarudi ni nikifanya hivyo nimezima kila kitu. So hizo ni lights, sio ati nimezima kila kitu, nimezima lights. Hii ni rear illumine, hii ni ya nyuma, taya number.
Oh.
Hii ni light intensity.
Aha.
Yeah. Hii ni freno.
Oh.
Then kuna hii ya maji ya kioo ya mbele. Hii ni ya wiper.
Hii ni wiper.
Ina teknoloji mingi.
Eh.
Hapa kuna horn, hii ndio horn yake. Ni indicator bado.
Hiyo ni left.
Hiyo ni left. Then kuna this right. Kuna high beam lights na kuna low beam lights kama ni usiku. Nikipiga chini niko high, nikipiga juu niko low. So zita focus on my area only. But kuna zile nikipiga zita focus mbele like 100 meters or 80 meters. Hiyo ni clutch, the brake, accelerator.
Ati?
This is handbrake, diff lock.
Kuitoa unafanyaje?
Una pull up na unaachilia. What you do, ingiza kifunguo, hakikisha iko neutral. Toa mguu kwa clutch, washa gari.
Aha.
Ukiingiza hii gear, mguu yako ikuwe kwa clutch and the brake. Chukua gear yako ikiwa ni 1 until you find the biting point of the clutch. Then achilia handbrake as you accelerate slowly. Rev engine yako kidogo up to 15, then clutch in second gear. To third gear, rev your engine to 1500 RPM, clutch, third gear. Rev your engine up to 1500 RPM, clutch in, fourth gear. Rev your engine up to 1500 RPM, then fifth gear. Clutch in, sixth gear. Utakuwa umemaliza gear zako. Then to disengage, so kama iko gear 6, brake first, then clutch, Then narudi kwa brake, achilia clutch. Then na achilia clutch depending niko wapi. If it is downhill, nitashikilia brake yangu kabisa mpaka nisikie gari inaanza ni kama ina stall. Then naachilia brake yangu, gari inaendelea kuroll. Unapata? Then narudi mpaka gear 1 to the left, and hiyo ni reverse.
Sawa, asanteni, thank you for watching. Mungu awabariki. If you are new, kindly subscribe. Tuweze kusaidiana, tujifunze aina yote ya magari hapa Kenya. Asante.